Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2019. Masomo. Somo la kwanza la Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Tusikilize Injili. Wakati ule wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwepo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, somo la Injili tulilolisikia hivi punde linatafakarisha kwa maneno haya: lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Na wakati huo ndio sasa, wakati wa kufanya mfungo na matendo ya huruma. Sehemu yetu ya kwanza ya tafakari ya maneno haya ni jibu la Yesu kwa wanafunzi wa Yohane Mbatizaji walioshangazwa na tendo la wanafunzi wake Yesu la kutofunga. Nao walimuuliza Yesu, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14. Jibu la Yesu lililenga juu ya uelewa wa kufunga. Wapendwa taifa la Mungu, tunaona wanafunzi wa Yohane Mbatizaji baada ya jibu la Yesu wanapata ufahamu juu ya kufunga, ya kwamba tusipende kufanya mambo kwa mazoea bila kujua kiini chake. Kwa nini tunafanya kama tunavyofanya? Yesu hatoi jibu la moja kwa moja kwa wanafunzi wa Yohane Mbatizaji ya kwamba wanafunzi wake kwa sasa wapo shuleni kujifunza fumbo zima la mfungo. Basi nyakati zitakapotimia, yaani kuondolewa kwa bwana harusi, yaani yeye mwenyewe kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, ndipo atakapofunga na kuelewa vizuri sababu ya kufunga, huku wakiendeleza yale yote waliojifunza kipindi wako na Bwana Yesu. Je, mimi na wewe tunafunga kwa mazoea au kwa kuangalia wengine ama dini nyingine? Wapendwa taifa la Mungu, tunafikiri ya kwamba mfungo ni kufanya tu yale yanaonekana kwa nje kwa faida ya kujitukuza wenyewe, ikiwa ni pamoja na kutokula kwa ratiba ya kawaida, kujiweka katika hali ya huzuni na hata pia kuhurumiwa na watu. Tunaona ya kwamba Mafarisayo walipoteza lengo zima na maana ya mfungo. Basi ndugu zangu, taifa la Mungu, kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha muda wa kutosha, yaani siku 40. Hatufanyi kwa maonyesho au kwa lengo la kujiinua nafsi zetu, na wala hatufanyi mazoezi kwa lengo la kuweka miili yetu vizuri, bali ni kipindi cha kujioji na kutafakari. Nabii Isaya anatuambia ya kwamba Kwaresma ni kipindi cha kufunga vifungo vya uovu na kulegeza kamba za nira. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 6. Wapendwa, funga ya kweli ni pamoja na kupatazama pale tulipokosea kutokana na uovu wetu, kupigania haki za watu walioonewa katika jamii zetu kutokana na mifumo miovu ambayo na sisi ni sehemu ya mifumo hiyo. Pia Kwaresma ni kipindi cha kuwatembelea wafungwa, kuwatizama wagonjwa, kuwakaribisha wale wasio na makazi, kuwavisha nguo walio uchi na pia kuwasaidia wahitaji kwa kile tulichojinyima kutokana na mfungo wetu. Kipindi hiki sio kipindi cha kupunguza kiasi cha chakula wala vinywaji na kuvitunza katika store ama gara au akiba kwa kutizamia ya kwamba baada ya mfungo tutavitumia. Tunapofanya matendo ya huruma, tunakutana na Yesu katika sura ya maumbo tofauti tofauti. Basi ndugu zangu, taifa la Mungu, katika tafakari hii tusisahau kundi la wahitaji katika mfungo wetu. Daima tuwe watu wa kutenda haki na pia kuitetea pale inapokosekana au kukandamizwa. Wapendwa taifa la Mungu, katika kipindi hiki cha Kwaresma tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie neema ya kutambua kuwa mfungo ni kujinyima kwa ajili ya wahitaji na sio mfungo wa mazoea ambao hauna faida yoyote kwa jirani zetu. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imetolewa na mimi Frateli Fredrick Fidelisi Machemba wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, mwaka wa 4 wa teolojia, Seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala.